Yep, nikitazama time hapa naona inakimbia mchaka mchaka sana, lakini mambo ni yale yale tu. Nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana leo. Ndugu yangu Nyadundo, leo umepewa jina lingine, umeitwa Kisturi. Ah, ila Zuchu. Nataka niseme kitu kimoja, mtu aliyekusaidia kwenye maisha unatakiwa umheshimu na umheshimu kweli kweli, lakini unachokitengeneza wewe ni kwamba unataka kuwadhihirishia Watanzania kwamba Diamond kwako si lolote si chochote, na una uwezo wa kumwambia kitu chochote. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, hakuna aliyekuwa anakujua mdogo wangu, hakuna aliyekuwa anakutambua mdogo wangu. Kama Diamond alikulipisha milioni 600 ndio sababu kwako. Unakumbuka wewe Killy na Cheed uliwalipisha shilingi ngapi? Killy tu peke yake B moja, Cheed B moja, lakini wao ukiwavunjia wewe mkataba milioni 10 au wabakie na kazi zao, wakakubali kubaki na kazi zao milioni 10 wakakuachia, lakini bilioni 1 walikuwa hawana. Unahisi aliomba milioni 600 na aliomba bilioni 1, nani mwenye matatizo na nani mwenye makosa? Mdogo wangu Nyadundo, jifunze hili, kuwa na nidhamu tu, mheshimu sana Diamond. Mimi nikwambie, game si tulilofanya wewe usingetoboa. Kuanzia uimbaji wako, muonekano wako, kila kitu cha kwako ulichonacho, usingeweza kutoboa sehemu yote. Diamond katumia nguvu kubwa sana, ubusara wake, heshima kwa watu, kakupeleka mjini. Leo umekuwa roporopo, unashindwa kufanya mziki, umekuwa mropokaji sasa. Unashindwa kufanya kazi zako, watu walichokupendea wewe ni kazi ya mziki. Umekuwa sasa mzungumzaji kila kukicha matukio, yani unazungumza ovyo ovyo. Si unazungumzaji? Yale ya kwangu weka pembeni, mimi nishamwachia Allah pekee, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, Diamond kakutendea mema mengi. Sema asante Diamond, na usirudie tena kuzungumzia habari za Diamond wala kuzungumzia habari za milioni 600 kwa sababu ulishawahi kuomba watu B moja kila mmoja akitoka kwenye lebo yako. Sasa why Diamond? Afu Diamond asikuzungumzia wewe nani? Sikakutoa? Haja kutoa, sema haja kutoa. Kama unabisha sema hapo. Una shukrani ndio tatizo na ndio chanzo watu wakujui. Una shukrani. Hujui kusema asante. Unahisi kama Diamond alikutaja wewe kama anajiproud. Sasa ajiproud kwako wewe kwa lipi? Kwa kipi ulichonacho? Ndio maana unadhalilika sasa. Nilikwambia utadhalilika mdogo wangu mara mwisho, sasa hivi unadhalilika. Wewe ndio umekalia kuomba show sasa hivi za bure za kwenda kupiga, yani wewe unaenda kupiga show za bure. Unabisha au kuwa Mwanza wewe? Acha tu. Baba Diamond wewe sikutanie ba. Katoka kupiga kimeo Mwanza cha bure. Eti ho Diamond kwenye show yani anazungumzia kuhusu mimi, sio nikiwa naye. Diamond akuzungumzia kuhusu lipi mdogo wangu? Diamond ana muda, Diamond yuko busy, Diamond kawekeza. Tuonyeshe wewe. Umewekeza nini? Umewekeza nini? Haya bana Kisturi. Si tuko busy bana na miaka 15 ambayo uje usije kitaeleweka.